Kumwaga mapema sio mwisho wa tendo la ndoa, na mara nyingi changamoto hii huwa inatokea kwa wanaume ambao amekaa muda mrefu bila kushiriki tendo au ni ndo mara yake ya kwanza anaanza kushiriki tendo la ndoa. Sasa ukijikuta ni umekuwa ukishiriki tendo la ndoa alafu bado hali inakutokea mara kwa mara, sababu kubwa ambayo inapelekea changamoto hii itokee ni pale mwanaume unapokuwa una hofu au uoga, na wakati mwingine inaweza kusababishwa na ile hali ya kujikuta umepaniki kushiriki tendo la ndoa. Sasa hii hali kama itakuwa ni endelevu mara kwa mara inakurudia, iko hivi. Cha kwanza unatakiwa usipaniki wakati unapokwenda kushiriki tendo la ndoa. Alafu jambo la pili, jiamini, usiwe na hofu, usiwe na uoga. Alafu jambo lingine ni kwamba usifike tu na kuanza. Andaaneni wote wawili, muandae mwenza wako muda wa kutosha. Alafu usianze na style inayokusisimua, anza na style ambayo haikusisimui. Hapa kila mtu ana style yake, kwa hiyo angalia style gani ambayo wewe haikusisimui sana, alafu anza nayo. Alafu jambo lingine, usishiriki tendo la ndoa kwa haraka. The way unavyoshiriki kwa haraka ndivyo unavyoongeza msisimko mkubwa kwenye uume. Alafu uwe una tabia ile ya kuhamisha akili na kuirudisha kwa sekunde chache, kwa sababu ukihamisha kwa muda mrefu utajikuta maumbile tena yanazima. Alafu nyingine ni kwamba wakati unapokwenda kukaribia kumwaga, una stop, unaacha kushiriki tendo la ndoa au unatoa maumbile yako kabisa kwa sekunde chache, alafu baada ya hapo unaendelea na tendo. Hizi ni njia za haraka ambazo zitakusaidia wakati unapoendelea na tendo la ndoa ili usimwage mapema. Fanya hivyo, nina hakika ukifanya hivi itakusaidia. Ukiona imeshindikana kabisa, basi kuna changamoto kubwa ambayo ipo katika mfumo wako wa mwili au ni kutokana na tabia ambazo umewahi kuzifanya huko nyuma kwa muda mrefu. Kwa hiyo utachukua namba kwenye bio, alafu nitakupa msaada mzuri utakaosaidia kurejesha afya yako katika hali yake ya kawaida na hata zaidi ya vile ulivyokuwa mwanzo.